Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Ambaye makamu mwenyekiti wetu wa Chadema kwa mila na desturi ya Kikurya amefika nyumbani kwetu, ni lazima tutampulizia maziwa, kumuondolea mikosi aliyoipata kwa miaka yote hiyo, na sasa aanze upya. Tunamtegemea ili awe rais mwaka 2025. Mungu amulinde.
Mko vizuri ndugu zangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana Serengeti. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana Serengeti, karibu Mugumu. Tumeanzia Isenye alipofanya mkutano wake wa kwanza, tukaja Manchira na sasa anahitimisha ziara yake katika kanda ya Serengeti, viwanja vya Right to Play Mugumu mjini, jimbo la Serengeti. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wajumbe wa kamati kuu katika jimbo letu.
People! Mimi naona na mimi kama mnaumwa, ni kweli kabisa. Mnaumwa eh? Na changamoto nyingi ambazo zinazowakabili. Sawa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na uongozi wako wote ulioambatana nao, itifaki nimeizingatia. Wana Mugumu, nimegundua kitu kimoja bwana, Chadema inapendwa mpaka na watoto wadogo. Kwa sababu nikiangalia katika mkutano huu watoto nao wapo. Ninawashukuruni sana, naomba mjipigie makofi kwa mapokezi mazuri. Ndugu zangu wana Mugumu, mimi nataka niseme hivi, wakati umefika wa mabadiliko. Nimewasikia kwa masikio yangu kuwa mnaumwa, mnaumwa kutokana na changamoto ambazo zinazowakabili miaka 62 kwa sasa.
Sawa sawa. Mugumu mpo! Mugumu mpo! Mugumu mpo! Na huko je? Asante. Na huko? Asante Mugumu, asanteni sana kwa kuja kwenye mkutano huu. Nawashukuruni sana kwa maziwa. Na vile vile nawashukuruni sana kwa supu. Asanteni sana wakwe zangu, asanteni sana shemeji zangu. Asanteni kwa yote. Tulipokuja hapa mara ya mwisho, sikumbuki tarehe, lakini tulifanya mkutano hapa hapa na tulizungumza mengi. Kwa kuanzia tuzungumze hayo ya uchaguzi. Alafu haya mengine tutayazungumza. Sijua bado kubwa hili. Tutayazungumza yote. Nataka nianze na hilo la uchaguzi. Nitoe ripoti ya uchaguzi. Mnanifahamu? Kabla sijatoa ripoti ya uchaguzi, nataka nizungumze jambo ambalo linahitaji, ni jambo la dharura kidogo. Haliwahusu nyie wa Serengeti moja kwa moja, lakini linawahusu vile vile, hata kama sio moja kwa moja. Ngorongoro, tunahitaji kumwambia Rais Samia kwamba hiyo Haiwezekani tena. Ngorongoro ni ardhi ya Wamasai, ni ardhi ya asili ya Wamasai, ni ardhi ya miaka yote ya Wamasai. Na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, milki ya ardhi hiyo ni ya kwao kwa mujibu wa mila zao na desturi zao. Wao wakai hapo kwa bahati mbaya, wako hapo kwa sababu wanapaswa kuwa hapo. Utaratibu huo haukubaliki. Utaratibu huo haukubaliki. Wanazungumza ya Ngorongoro hapa kwa sababu yanawahusu na nyie vile vile. Mwezi uliopita nilikuwa Nyanungu, Tarime. Hifadhi ya Serengeti imesogezwa mpaka kinyume cha sheria kutoka mpaka wake wa kisheria wa mwaka 59 ulioko Mto Mara, leo mpaka huko mlimani Nyanungu. Haiwezekani. Maisha ya binadamu ni bora kuliko maisha ya fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda fisi. Huwezi ukaua binadamu ili kulinda hata simba au tembo au mnyama mwingine yeyote. Maandiko yamesema, kwa wale tunaoamini maandiko yanasema hawa wanyama, hawa viumbe tumewapeni tuwatawale, sio wao watutawale. Mnanielewa? Tusipowasemea wa Ngorongoro wakati wao wa shida, nani atakayetusemea sisi wa Mugumu wakati wetu wa shida? Ni hivi, Kenya nayo ilikuwa na matatizo ya aina hii hii kwa muda mrefu sana, miaka ya 70, miaka ya 80, wakati wa Moi kulikuwa matatizo ya aina hii hii ya uhifadhi unaosisitiza wanyamapori zaidi ya binadamu. Kwa shida iko hapa. Tutengeneze uhifadhi ambao unajali maslahi ya wananchi wa maeneo yote yanayozunguka hifadhi. Hifadhi za taifa wakaziweka chini ya serikali za kaunti. Wao mikoa wanaita kaunti, si mnafahamu? Kama unapata manufaa kutoka kwenye hifadhi, utakuwa na shida, utachukia. Cha tatu walichofanya Wakenya ni kushughulikia hii mipaka ya hifadhi na swala la ufugaji. Iko hivi, ukiwa Masai wa Kajiado, Kajiado ndio wenye Masai Mara. Ukiwa Masai mfugaji wa Kajiado, wakati wa kiangazi si malisho yanaisha kwenye haya maeneo yetu, si malisho yanaisha? Watu wanaenda huko mbugani kwa sababu ndio penye malisho, sio? Huku malisho yanaisha, maji yanaisha. Malisho yakiisha, bado nani, mvua haijanyesha, mnaweka utaratibu, mnafungua hifadhi, maeneo baadhi ya hifadhi, watu wanaenda kuchunga ng'ombe mpaka hapo mvua zitakaponyesha. Mnanielewa? Ng'ombe wanaenda kupona ndani ya hifadhi, halafu mvua zikianza kunyesha, majani yanaota, mnatoka kwenye hifadhi mnarudi kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo maeneo ya hifadhi yanakuwa ni maeneo ya kuponea wakati wa shida. Tatizo la hifadhi, ugomvi wa hifadhi na wananchi katika nchi hii, moja ni kuziweka kwenye mamlaka ambayo ina wananchi, ya wananchi. Pili, kuhakikisha wananchi wanapata faida, faida halisi, sio uongo uongo. Na tatu, kuruhusu watu kuponyesha mifugo yao ndani ya hifadhi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.